Kwa nini wakuu? Na kwa nini mchukue nguvu zangu? Nimekosea wapi wakuu? Mimi siko tayari kwa hilo. Niko radhi nikabiliane na kitu chochote kile, lakini sio kurudisha nguvu zangu wakuu.
Unatoa kwa hiari au tuchukue kwa nguvu?
Haiwezekani. Na kwa nini mnifanyie hivyo? Mimi sipo tayari kwa hilo. Hivyo fanyeni chochote kile mnachokiweza, lakini sio kuchukua nguvu zangu. Niko tayari kupambana na yoyote yule.
Moyo, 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 moyo.
Karibu twiga mwenyewe.
Vipi kazi yangu kwanza ushikamilisha?
Ni muda sana. Alafu sijui hata utanilipa shilingi ngapi. Mtu mwenyewe alafu anaonekana mpole pole. Nimemwambia kuhusu Sofia, anaanza mara huu, mara miaka 5, mara imefanya hivi, mara imefanya hivi, mara kimeenda kimerudi. Hivi wewe unamtaka wa nini kwanza yule kijana? Unajua wewe mwenyewe sikuelewi.
Kikubwa ushamwambia, hiyo inatosha. Wewe niambie tu nikulipe shilingi ngapi, alafu vitu vingine havikuhusu.
Hebu acha utani wako. Kwa hicho kimgawa chako hicho, una hela kunipa? Mimi nimefanya kukusaidia tu kama mwanangu. Wala sihitaji malipo yoyote.
I'm sorry, but the person you've called is not available. I'm sorry, but the person you've called is not available.
Lakini mbona Zuju acha ananiweka katika wakati mgumu kiasi hiki? Simu nimempigia amekata. Nimerudia tena namba yake haipatikani. Kwa nini lakini? Na kibaya zaidi hata nyumbani kwake hapatikani. Na marafiki zake wote nimejaribu kuulizia mmoja mmoja, hakuna mwenye taarifa juu yake. Au ameamua kunifanyia hivi kwa sababu mke wangu alimfuata nyumbani kwake na kuanza kumfanyia fujo? Lazima nifanye jambo juu ya hili.
Mgahawa ule ule unaodharau, maisha yangu ndio hapo pale. Oho.
Yaani uzuri wako wote huo umedata kwa wewe mchizi. Kweli mapenzi hisia. Wewe twiga wewe.
Hello. Ah, nakuja hapo sasa hivi. Di, samahani. Mimi acha niende, tutaongea baadaye kwenye simu vizuri.
Kuna dharura?
Amna, kuna mtu nataka nionane naye mara moja. Tutaongea kwenye simu basi.
Nimejaribu kwenye mapenzi, ninachopata maumivu. Nimejaribu kusaka furaha, nachopata ni tofauti. Oh, moyo, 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 moyo wauma, unaniuma moyo.
Hello.
Hello?
Bila shaka naongea na Betha.
Yes, ndo mimi.
Oye, sawa. Unaongea na Max hapa.
Okay, nishakupata.
Sawa. Sorry. Nilikuwa na maongezi na wewe, si kama naweza kupata nafasi ya kuonana na wewe.
Lini?
Yeah, leo muda huu.
Okay, Ngoja niweke mambo yangu sawa. Tunakutania wapi?
Yeah, tukutane pale kwa Mkabi Pub pale.
Okay, sawa.
Baada ya robo saa nitakuwa nishafika.
Okay, sawa.
Ah, okay, shukrani.
Niliamini rafiki yangu, naye kanichoma moyo, kaniacha maumivu. Niende wapi sasa? Nifanye nini sasa? Nimepoteza, nimekosa mwelekeo.
Jamani, pole, nimekusumbua mpaka umenyeshewa na mvua.
Nashukuru bosi.
Nimekuita hapa angalau tupige pige story kidogo. Si unajua leo ni weekend. Kwa mara nyingi unakuta nipo bwadi sana.
Oh, hamna shida bosi.
Au nimekusumbua ulikuwa una kazi?
Hamna, sikuwa na kazi yoyote. Mara nyingi nikiwa ofu huwa napumzika tu nyumbani.
Okay. Unatumia kinywaji gani?
Madam,
Niambie tu kwa mwazi, usijali.
mirinda nyeusi huwa natumia. Au tu yoyote.
Okay. Ah, basi shika.
Nimejaribu kwenye mapenzi, ninachopata maumivu. Nimejaribu kusaka furaha, nachopata ni tofauti. Oh, moyo, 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 moyo wangu wauma.
Katiti. Hivi mmefikia wapi wewe na Sofia?
Madam, kiukweli kwa kipindi hiki namtumia sana message Sofia, lakini hanijibu. Lakini pia mbaya zaidi, kuna mtu alinifuata, aliniambia kuwa niachane kabisa na Sofia. Yeye ni mpenzi wake na Sofia.
Madam, kwanza samahani kwa usumbufu na kwa kuita katika maeneo haya muda kama huu.
Nakusikiliza.
Mimi kuna rafiki yangu mmoja hivi namtafuta. Anaitwa Zujati. Na nimejaribu kufanya uchunguzi, nimebaini kwamba wewe upo karibu sana na mdogo wake na Tenina. Kwa ndo maana nimeamua nikushirikishe ili uweze kunisaidia katika jambo hili.
Ni kweli namfahamu Zujat.
Jambo zuri kama unamfahamu. Zujati ni rafiki yangu. Na hapa kati tuko na mawasiliano mazuri tu. Lakini ghafla hizi siku mbili tatu hapatikani, na nimejaribu kwenda mpaka nyumbani kwake, nimeulizia mpaka rafiki zake, lakini sijafanikiwa. Nilipojaribu kufanya upelelezi nikaambiwa kwamba wewe ni mzoefu wa hizi kazi. Kwamba wewe ukipewa kazi kama hii unaitendea haki. Ndio maana nimeamua kukufuata wewe ili unisaidie katika hii kazi. Na nikuhakikishie tu kwamba kuna donge nono endapo utafanya kufanya hii kazi.
Samahani brother, sijakuelewa hapo pointi yako ni nini? Maana unazunguka zunguka. Unahitaji nikusaidie nini? Au unamhitaji kwenye lipi?
Na nikiunganisha matukio naona kabisa anazidi kunikatisha tamaa.
Ah, naomba ukanichukulie bia.
Kama hiyo hapo.
Kunywa. Mbona kama una wasiwasi? Usiogope.
Moyo, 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 moyo,
Wewe. Vipi Katiti? Kichwa. Vipi? Kichwa.
moyo, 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 moyo,
Kama nilivyokuambia kwamba Zuena ni rafiki yangu. Na kinachonipa wasiwasi ni kwamba kila ninapomtafuta hapatikani, kwenye simu hapatikani, nyumbani kwake hapatikani, na hata rafiki zake ninapojaribu kumuulizia hawana taarifa juu yake. Kwa ndo maana nimekufuata wewe ili unisaidie, kwa maana mimi niko busy sana kazini. Wewe unaweza kupata muda wa kutosha wa kuweza kumtafuta na kuifanya kazi hiyo kwa hakika. Labda nikukumbushe kwamba kuna donge nono endapo utafanikiwa kufanya hiyo kazi.
Usijali blaza, hilo limeisha. Na mimi huwa nikisikia nono, yani mtu akiniambia kitu nono, yani kazi yake inaisha. Yani nitapambana mpaka nimpate Zujat. Taarifa zake zote nitakuletea. Hilo limeisha.
Nafurahi kusikia hivyo.
Sawa.
Na nategemea mazuri kutoka kwako. Labda nikukumbushe kitu kimoja. Jitahidi kuwa na usiri katika hili jambo.
Sawa, nimekuelewa.
moyo niliyemwamini na kumpa langu pendo hakulithamini, ona kaliacha lengo. Moyo, nyakati za furaha huponya maumivu, na hasa ukimpata yule umpendaye. Mapenzi ya kweli ni tiba ya moyo, furaha yako kipenzi.
Madam. Madam. Vipi? Nimefikaje fikaje huko? Alafu mbona kama kuna vitu huko sivielewi?
Shoga yangu mambo.
Poa. Afadhali umejileta. Yaani nilikuwa nataka nitoke hapa nikufuate mwenyewe. Kuna dili hilo nimelipata shoga yangu. Kwanza unajua mwenzako mishemishe zangu. Mambo yangu aga yapoi. Kuna mtu bwana kanipa dili. Hilo dili la kumtafuta demu anaitwa Zujat. Sasa nikaona nikushirikishe na wewe. Sasa kwa sababu umekuja, ngoja tu nikwambie. Tukilifanya hilo dili bwana wewe, tunatusua maana ni hela. Shoga yangu, hivi tunaliachaje? Kwanza hilo dili Ni rahisi sana kulifanikisha kwa sababu huyo Zujat ni dada yake Tenina, na Tenina mimi ni rafiki yangu sana yani. Kwa haitakuwa ngumu kwetu sisi kumpata. Yani hizo pesa ni za kwetu.
Katiti, wewe mkubwa bwana. Kwani ni mtoto hadi usielewe kinachoendelea? Mimi nakupenda. Alafu nimefanya yote haya kwa sababu nakupenda. Mara kadhaa nimekuwa nikikuonyesha dalili za kuwa nakupenda, lakini ulikuwa huzingatii lolote. Ndio maana nimeamua kuonyesha kwa vitendo ili kuonyesha dhahiri kwamba nakupenda.
Lakini madam, lakini hicho unachokifanya haupo sawa. Kumbuka kuwa nilikwambia kwamba mimi nipo na mpenzi wangu.
Katiti, unajua kabisa mimi nakupenda. Basi ukiwa na mimi usiwe unamzungumzia Sofia, nakuwa najisikia vibaya. Ila ngoja nikakuandalie breakfast.
Nyakati za furaha huponya maumivu, na hasa ukimpata yule umpendaye. Mapenzi ya kweli ni tiba ya moyo, furaha yako kipenzi.
Saa rafiki yangu, tumepata dili sawa la pesa nyingi. Na huyo Zujati tunamtafuta kazi gani na kafanya nini kwanza hadi tumtafute?
Ayo shogangu, mambo mengine mimi sijui, tutaelewa mbele ya safari. Cha muhimu tumtafute Zujat. Alafu huyo mtu alionipa hiyo kazi sio kama simfahamu, namfahamu na hawezi kutuzuru. Kwa hiyo tuifanye.
Shoga yangu, mimi nipo tayari. Mgonga na hapo kwanza. Hey!
Naona hata mate yenyewe ishaanza kupotoka.
Kwangu tena kwenye pesa.
Kwanza hapa nioshe yangu vyombo, maana nimepigiwa simu muda si mrefu nipeleke chakula na mtu hata simfahamu.
Kwanza lo dili tu lenyewe shoga yangu, natamani tufanye hata sasa hivi, wachana hivi vyombo vyako. Twende tukalifanye hilo dili. Maana kwenye pesa mimi si jambo.
Dili ndo linaanza hivi.
Mke wangu, mbona unanileta huko chochoroni? Ina maana kwamba umeshindwa kunikaribisha ndani?
Nimekuleta huku nyuma kwa sababu huko ndani kuna mgeni. Nahitaji tuongelee huko.
Mgeni? Mgeni gani huyo ambaye ana thamani kana kwamba wewe unashindwa mimi kunikaribisha ndani? Ni mgeni gani huyo?
King Mtasingwa Computers ni wauzaji wa kompyuta aina zote, yani laptop na desktop. Pia wanauza printers aina zote, kamera aina zote na accessories nyingine nyingi kwa bei ya jumla na rejareja. Tunapatikana Kariakoo, Dar es Salaam, pia mikoani tunatuma kwa uaminifu mkubwa sana. Karibu ujipatie bidhaa bora. Kwa mawasiliano, piga simu au WhatsApp namba 075 379 7329. Pia unaweza kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo la King Mtasingwa Computers. Karibu sana kwetu, mteja ni mfalme.
Moyo, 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 moyo. Oh. Oh. Wakati mwingine moyo unatamani